Mtazamaji wa TimesMajira, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo leo alikuwa na ziara katika ofisi za Shirika la Maendeleo ya Taifa hapa nchini.
Ni kuwapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuchangia kuendeleza sekta ya viwanda. Jambo la pili ni kuwapeni changamoto kidogo. Nimesoma majukumu yenu mazuri sana ambayo mnayafanya na nimefurahia sana na hii presentation ya mwisho kuhusu utengenezaji wa mkaa. Na hapo ndipo nitaka nitoe changamoto, na mkiona mnaweza mkaichukua mkaiona namna ya kuingiza. Nchi hii tunapozungumzia uwekezaji, tunao watu wengi ambao wanafanya kazi kwa njia moja au nyingine, hasa katika eneo la biashara. Na nilikuwa nasoma ripoti leo kabla sijaja hapa, ripoti ambayo inatuambia kwamba tunao wafanyabiashara hao ambao mlionyesha hapo wa mkaa wadogo wadogo milioni 3.700,000, 3.7 million katika nchi hii, lakini wengi wao hatuwatambui rasmi katika mfumo wetu. Lakini jambo la pili katika hilo ni kwamba wanafanya biashara gani? 73% ya hawa wanafanya trading, kwa maana ya uuzaji na uchuzi. Ananunua maji hapa, anakwenda anayauza hapa. Ni 3% peke yake, kwa maana ya watu katika hawa watu 110,000 tu ndio wanajihusisha na manufacturing, kwa maana ya uzalishaji na kuongeza thamani katika viwanda vidogo vidogo. 3% peke yake. Hiyo maana yake nini? Ni kwamba watu hawa hawawezi kutuzalishia ajira kwa sababu wamejiajiri kujikimu wao. Na kwa kweli tafiti zinaonyesha kwamba katika hao wote waliojiajiri ni chini ya 30% ambao wanasema wameajiri mtu mwingine ukiacha yeye. Kwa hiyo asilimia karibu 30 wamejiajiri wao tu. Yani mimi hapa nafanya biashara ya kuuza maji mimi peke yangu, sijaajiri mtu mwingine. Kwa unatambua hapo kuna fursa kubwa kwa upande wa uwekezaji, na tayari mmeshaianza hata kabla sijasema, kwa sababu hiyo mliolifanya ndiyo namna ya kuwa moja, kufanya biashara zao ziwe formal, ziwe rasmi katika sekta rasmi, lakini pili, kuwaboreshea biashara zao. Ukifanya hilo unafanya, maanake ataajiri watu wengine. Kwa tayari kwa miradi mikubwa mlionayo, nilikuwa nafanya hesabu hapa, miradi mikubwa mlionayo peke yake hii ambayo mnaenda kuisimamia, mtazalisha ajira 95,775. Kwa hiyo miradi michache ambayo mmeiainisha hapa. Lakini kwa hii ambayo naiongelea, tukisaidia watu wetu hawa wakaingia moja kwanza akawa rasmi, lakini tukawaingiza katika mfumo wa uzalishaji na utengenezaji, tunawafanya waajiri watu wengine, kwa sababu saizi wamejiajiri peke, tukiweza kuwasukuma akaajiri watu wengine wawili au watatu, maanake tayari hapo tutakuwa tumeshaongeza watu wengine katika milioni 3. Kwa ile ndoto yetu ya kuzalisha ajira milioni 8 inawezekana, na unaonyesha kwamba hesabu ajira moja rasmi moja inaweza kuzalisha ajira zisizo rasmi 4. Kwa hiyo tukizalisha ajira milioni 1 tunaweza kuzalisha ajira zingine milioni 4 ambazo zipo katika mfumo ambao sio rasmi. Kwa hiyo tuna potential kubwa, na kwa NDC na kwa maakili ambayo nimeyaona hapa, na kwa sababu taasisi hii mmefanya la maana sana, ina akina mama wa kutosha, na pale ambapo kina mama ni viongozi tunaona kwa mashirika yanakwenda vizuri zaidi. Maanake potential ni kubwa sana ya kufanya NDC iweze kuchangia sana katika kukuza uchumi wetu kwa njia ya viwanda, lakini kuchochea kupata wawekezaji wa ndani. Njia mojawapo ni kufanya hawa ambao wanafanya biashara leo kuwasaidia, moja, biashara ziwe formal, lakini wawekeze zaidi katika maeneo ambayo wanazalisha na anatengeneza kuliko ni kufanya uchuzi peke yake. Nadhani tukishirikiana katika hilo Tunaweza tukasaidia zaidi. Kwa hiyo niwakaribishe kushirikiana na Ofisi ya Rais Uwekezaji katika kuwasaidia Watanzania waweze kuwekeza zaidi, na kwa kufanya hivyo tunapata mitaji zaidi na kukuza sekta yetu ya uwekezaji na kukuza uchumi, na muhimu sana kuzalisha ajira katika nchi hii. Jambo la tatu ni kuwaomba wenzetu wa TIC na nyie mshirikiane. Nimeona katika wasilisho lenu kuna mwingiliano wa kutosha kati ya kazi ambazo mnazifanya na zile ambazo zinafanywa na kituo cha uwekezaji. Tungetaka taasisi zetu za serikali ambazo kwa njia moja au nyingine zinahusika na uwekezaji zishirikiane kwa karibu sana, ili moja, tuweze kuchochea uwekezaji wa ndani, tuweze kuwapa confidence watu wetu, tuwasaidie kupata uwezo, tuwasaidie namna ya kuaccess finance ili waweze kuwekeza. Lakini pili, kusaidiana mashirika yetu kuweza kuvutia uwekezaji wa nje iende katika miradi yetu mikakati ambayo tayari baadhi yao umeainisha vizuri sana hapa. Kwa hiyo natoa wito wa kushirikiana miongoni mwenu. Na la nne, hili ambalo mmeleta pendekezo, mfuko wa maendeleo ya viwanda. Niliona pendekezo lingine la waziri walileta kuanzisha mfuko wa wanaita investment fund, mfuko wa uwekezaji. Mawazo haya tukiyaunganisha, hatuhitaji kuwa na sasa sisi ni serikali moja, taasisi zote ni za serikali hizi, tunaweza kabisa tukaunganisha mawazo haya tukajenga hoja nzuri kama ambavyo umeeleza vizuri sana jinsi ambavyo kwa mfano hawa wawekezaji wetu wadogo wadogo tulionao, kitu kimoja ambacho wanakwama, hawana finance. Kwa hiyo tukiwa na mfuko huu tutawasaidia kuwa na catalyst fund ya kuwapa wawekezaji wetu wa ndani iwasaidie kukuza biashara zao hasa katika maeneo ya uzalishaji na utengenezaji kupitia viwanda. So this is a very good idea actually, kwa sababu kwa mfano tuna upungufu mkubwa sana wa sukari nchini na tunaenda kuimport sukari, lakini tuna wakulima hapa. Kumbe tungeweza kuchochea wakulima wadogo wakalima miwa ya kuzalisha sukari, na NDC na mashirika kama SIDO yakawasaidia kutengeneza viwanda vidogo vidogo vikazalisha sugar, kuliko ni kwenda kutegemea viwanda vikubwa. Kwa uwekezaji unapofanyika strategically kule kwenye maeneo ya kimkakati, lakini pia kuchochea watu wetu kufanya small enterprises. Hivyo hivyo nchi nyingi zilivyoendelea. China hawakuanza na viwanda vikubwa sana, walianza na small enterprises kabla hawajaenda. Kwa hiyo nadhani hili ni wazo zuri, liwasilishwe, tulichakate ndani ya serikali, tuone kabisa kwamba ni kitu ambacho tunaweza tukakibeba. Kwa hiyo niwapongeze kwa kuibua wazo hili, mlifanyie kazi mapema, liingizwe katika mfumo wa kiserikali tuweze kulichakata na kuona namna ya kuweza kulipeleka mbele.
Mtazamaji wa TimesMajira, tumetoka kumtazama Profesa Kitila Mkumbo akiwataka na kuwaasa zaidi wawekezaji hapa nchini kuongeza wigo mpana, lakini pia na kuwaasa shirika la maendeleo hapa nchini kutengeneza wigo mpana ili kuboresha huduma katika shughuli zao. TimesMajira TV, Angela Mazula, na nyuma ya kamera ni Prosper Rwetayuga.